Bongo Zozo fujo sio misa.
Okay, Bongo Zozo, ni kwa kipindi kirefu sana umekuwa ukitrend kwenye mitandao ya kijamii ukionekana kuishangilia sana timu ya taifa ya Tanzania. Unaweza kutuambia uraia wako wewe ni upi au wewe ni mzaliwa hasa wa taifa gani?
Mimi Mwingereza.
Wewe Mwingereza. Hauna asili yoyote kutoka Tanzania?
Sina, nilikuja hapa nikaoa hapa, watoto wangu ni wa Tanzania basi, lakini mimi mwenyewe Mwingereza.
Ah, okay. Ni kwa kipindi gani sasa umekuwa ukiishi Tanzania?
Tangu 98 mpaka 2015.
Mpaka 2015 ukarudi Uingereza. Okay, baada ya kurudi Uingereza labda ulikuwa unajishughulisha na nini?
Nina biashara zangu, biashara hazihusiana na hamasa naofanya Tanzania.
Okay. Ah, okay.
Hii mambo ya kupenda Taifa Stars ni hobby.
Ah, okay. Hobi yako wewe ni mpira au ni kupenda tu Taifa Stars ikiwa inacheza?
Yeah, hobby yangu ni Taifa Stars, sio mpira. Sawa, mimi coach wa mpira wa watoto, lakini zaidi ni Taifa Stars.
Ndio.
Kila nikiingia uwanjani naona kama sherehe fulani, naona raha sana kukutana.
Ndio.
Mimi kusema ukweli, napenda Watanzania, napenda kwamba unaweza kuongea na mtu yoyote, unaweza mtu anakuchangamkia, yani hana umbali na wewe.
Ndio. Ah, okay. Sasa Bongo Zozo, kwa kipindi, yani kwa miezi kadhaa nyuma umekuwa ukionekana kushangilia sana picha za mwanadada Suzie akiwa anaonyesha zile nywele zake. Sasa yani labda nini hasa kimekuvuta kwenye utunzaji wa nywele ya yule dada? Yani zile nywele zake zinakuvutia nini zaidi? Maana umeonekana sana ukizisifia.
Sema nilivyokuwa na chat naye kabla ya kukutana naye kwenye picture, yani unaona kama hii hizo nywele vipi kwenye nywele zake za kikwapa.
Ndio. Kuwekea limbwata.
Natoa tena, natoa onyo.
Ndio.
Mtu yote usichezee na nywele zile za Suzie, maanake kuna kitu fulani.
Ndio.
Oh, kisha gusa tayari utakuwa kama mtumwa hivi. Mimi mtumwa
Na kwa hapo tayari Suzie amekufanya uwe mtumwa wake.
yani kabisa, yani
Kwa hiyo saizi unamchukua unaondoka naye.
amenikatalia, yani tatizo. Mimi Bongo Zozo you know. Nina uchaguzi mwingi sana, unaona wanawake wengi sana wananipenda bure.
Ndio. Ndio, ndio. Lakini wewe umempenda.
Lakini tayari ukishaonyesha unampenda mwanamke anaanza kuringa na yeye anaringa. Tatizo niko kwenye hilo limbwata, hata sijui nitasepa vipi jamani, nisaidie.
Basi okay, una lipi la kuambia Watanzania kwa siku ya leo hii baada ya kuangalia kazi ya Chege na kuona kazi yake? Yaani una maoni gani kwa Chege na kwa Watanzania kwa ujumla?
Yani onyo, nina onyo moja.
Ndio.
Usimfate mwanamke mwenye nywele za kikwapa, maanake zitakuchanganya na marafiki zako watakuona we mjinga.
Na okay.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.